Ongea na wewe. Kwa nini unaniambia? Selina. Selina. Selina.
Siku zote jua linapochomoza ni ishara ya kwamba siku nyingine imeanza.
Sasa niko mbali sana na kule nilipotoka. Ninatakiwa nianze maisha mapya. Maisha ni safari, na kila alama ya hatua unayopiga huacha unyayo. Siku zote taswira ya unyayo wa mwanadamu huacha picha halisi ya mwanadamu huyo, wapi anapotoka na wapi anapokwenda. Ninapotoka ninapajua, ninapokwenda sipajui. Kwa sasa nipo mbali sana na nilipotoka. Sidhani kama kuna mtu ambaye atajua nipo huku. Hii ni ardhi yangu. Niliondoka kipindi niko mdogo sana. Kwa sasa nimerejea.
Haina tatizo kama nilivyokuelekeza.
Basi asante sana.
Basi cha muhimu ni kuzingatia tu dawa kwa wakati, maji kwa wingi na mboga mboga pia.
Nashukuru sana daktari.
Haina tatizo, ni wajibu wangu.
Karibu sana.
Bye, nikuache.
Haya.
Jackie, bye.
Jackie, umemsikia daktari? Uhakikishe unakunywa dawa mama, sawa? Ah! Mjomba.
Mjomba.
Mjomba. Mjomba.
Za siku.
Nzuri, karibu.
Aya, asante. Umekuwa sana mjomba wangu.
Mjomba, ni siku nyingi. Za mjini lakini.
Mjini ni kwema tu.
Jackie, umemwona mjomba? Jackie, ila mjomba. Umekuja lakini Jackie anaumwa.
Anasumbuliwa na nini?
Ana vijioma tu ndio vinamsumbua. Anakosa hata amani, si unamuona?
Mbona kanacheza sasa?
Jackie, mchangamkie mjomba.
Niambie wewe, niamkie basi. Hebu niamkie. Au umemsahau mjomba wako?
Msalimie mjomba Jackie. Basi, karibu ndani.
Ni muda mrefu sana tokea niondoke hapa. Lakini kwa kipindi hiki nimerudi na nitakuwepo kwa muda mrefu hapa.
Nashukuru kusikia hivyo na nimefurahi sana. Lakini pia unajua mjomba, kuja wako wewe kuja hapa kijijini nimefurahishwa nao sana. Karibu sana.
Unajua kwa nini nitakaa kwa muda mrefu?
Hapana.
Kwa sababu kuna baadhi ya biashara zangu nataka kuzihamishia huku.
Aha.
Kwa hiyo nataka nikae huku nijue tabia za watu na watu wanaishi vipi ili niweze kushirikiana nao katika biashara zangu.
Sawa. Hilo ni jambo zuri sana. Lakini pia kupitia hilo natumaini tutashirikiana vizuri sana katika hizi shughuli zetu za hapa kijijini.
Lakini hata hivyo, sasa hivi maisha yamebadilika sana mjomba wangu.
Naam. Sana.
Yaani maisha yamebadilika sana. Hata huu mji wetu kwa sasa hivi umekuwa sana na mambo mengi yamebadilika. Yaani nilipokuwa naanza kuingia katika hichi kijiji, nilipokuwa naanza kukilaki, basi niliona mabadiliko makubwa sana, nikafurahi sana.
Unajua bwana mjomba, hichi kijiji chetu bwana tumekizoea sisi wenyewe. Kwa hiyo sema ndio hivyo, jinsi siku zinavyozidi kwenda na wewe ndio utakizoea.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimezaliwa hapa. Labda nikwambie kitu cha msingi. Mjasiri siku zote aache asili. Basi ukimwona mjasiri ameacha asili yake, huyo sio jasiri. Hii ni asili yangu, kwa hiyo siwezi kuacha asili yangu.
Sawa. Bora mwenyewe umesema kwamba mjasiri aache asili. Tutaona jinsi siku zinavyozidi kwenda. Tutapata tuhakikishe. Vipi maembe lakini matamu?
Maembe matamu sana. Unajua kwetu kule kinani mjini. Haya ni matunda ya msimu. Yaani tunda ambalo sio la msimu peke yake ni nazi peke yake.
Unajua maembe hapa kijijini hapo mengi sana. Na hadi sisi wenyewe ndio tumeyachoka mjomba. Kwa hiyo wewe kula yakisha nitakwenda kuongeza mengine.
Kwa nia yako ili mimi niwe nipoteze ufunguo. Kila saa niende chooni.
Hamna bwana mjomba.
Mjomba, nina mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe. Mengi sana. Lakini nafikiri kwa sasa hivi Sio wakati wake. Wakati wake ukifika tutaongea.
Nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu umenifanya nina hamu sana ya kuweza kujua yaliyojiri na imani atakuwa kunifurahisha na kutunufaisha. Maana muda mwingi unajua nakuwaga mpweke sana.
Mjomba, mwambie warembo wanywe pombe.
Kunyweni.
Mrembo, kunywa pombe, kunywa. Mimi nataka nichague kabisa kabla muda haujaenda. Mpo wangu
Ndio.
Kidoti. Kidoti mimi ndio.
Kidoti.
Kidoti.
Safi sana.
Sasa kuwa makini, nataka unisikize kwa makini. Nataka nikwambie mambo haya. Mangapi?
Matatu.
Haya mangapi? Mawili.
Mawili.
Moja. Kwenye kile kibanda chako kile cha urisi. Najua na mimi pia nina share, lakini pale nina visa siku hizi.
Siku tatu.
Siku ngapi?
Tatu.
Nataka unitafutie nyumba nzuri kwa gharama yoyote nitapangisha. Nataka nifanye maisha na huyu binti. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mbili.
Ndio.
Mwambie hajapata nini galasa. Hapa amelamba dume. Kwa sababu mimi nimekuja hapa kwa ajili ya nini?
Kuwekeza tu. Huyu mjomba amekuja hapa kwa ajili ya kuwekeza hapa kijijini kote. Na mjomba ndio kila kitu. Yaani ukimpata huyu maskini kuisha. Ila mjomba ama mabinti ndio kila kitu hapa. Hawa ndio wenyewe hapa kijijini. Kidoti.
Mwambie mjomba wako alete hili. Ili bouncer ongeza.
Huyo anasemaje naye kwani?
Nakukubali sana wewe. Ongeza hili libouncer.
Si amalize hiyo, amalize hiyo apewe.
Halinitoshi.
Ila usije ukanya.
Malojojo bwana, yaani mimi nikinywa hizi naenda kuwalisha nyumbani. Sinyagi mbele za watu mimi. Haku.
Kwaheri eh? Baadaye.
Ah, wera wera wera. Eleza tumalize kazi au sio? Au sio bwana Cholo? Kama kawa. Saa 7 usiku ndo tunamaliza mzigo sasa hivi. Yes, Playboy, one of the best movie in town, wanyama wakali. Saa 7 usiku sasa hivi. Au sio?
Okay, happy?